Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemfukuza kazi waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, akieleza hali ya kutokumwamini na kutokuaminiana kati yao. Katika taarifa iliyotolewa, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amearifu kwamba imani yake kwa Gallant imepungua katika miezi ya hivi karibuni na kwamba waziri wa mambo ya nje Israel Katz atachukua nafasi yake. Zaidi na Halima Nyanza.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametaja sababu za kumfuta kazi waziri wake huyo wa ulinzi Yoav Gallant kwa kusema kuwa kuongezeka kutofautiana kwao kisera kumedhoofisha usalama wa taifa na kuwanufaisha wapinzani wao. Ameeleza pia kuaminiana kati yao ni muhimu katika kipindi hiki ambacho nchi iko vitani. Waziri huyo wa ulinzi aliyefutwa kazi Yoav Gallant amekuwa akishinikiza kusitishwa kwa vita huko Gaza ili kuweza kufanikisha mpango wa kuokoa mateka ambao bado wanashikiliwa, jambo ambalo limekuwa likipingwa na Benjamin Netanyahu. Maafisa wa Marekani wamesema wameshtushwa pia na uamuzi huo kwa kumwelezea Yoav Gallant kama alikuwa kiunganishi muhimu na serikali ya Israel. Na kwa upande wake Yoav Gallant amesema amepata mafanikio makubwa kijeshi wakati akiongoza kama waziri wa ulinzi na kwamba ataendelea kujitolea kuilinda nchi yake.
היכינו בעזה ובלבנון, בטרור ביהודה ובשומרון.
Tumeishambulia Gaza na Lebanoni, tukawaondoa viongozi magaidi Mashariki ya Kati kote, na kwa mara ya kwanza kutoa pigo baya na sahihi kwa Irani.
חיסלנו את מנהיגי הטרור בעולם מסביב לנו, בכל רחבי המזרח התיכון. פעלנו לראשונה מאז ומעולם בתעלומה מדויקת, קטלנית ומהירה לאיראן.
Najivunia mafanikio ya taasisi ya ulinzi na waamini makamanda na wapiganaji. Ulinzi kwa Israel upo na ni wito kwa maisha yangu, na nimejitolea kwa hilo tangu mapigano yalipoanza Oktoba 7.
ועוד, אני גאה בהישגיה של מערכת הביטחון מאז 7 באוקטובר.
Nimezingatia swala moja tu, ushindi vitani.
רק במשימה אחת, ניצחון במלחמה.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri huyo wa ulinzi walitofautiana katika kuendesha vita ya Gaza. Nao maelfu ya Waisrael wameandamana katika miji mbalimbali kupinga kuachishwa kazi kwa waziri huyo wa ulinzi. Katika mji wa Tel Aviv, wengine pia walijitokeza kwa kuimba na kupiga ngoma.
I think it's an awful act at this juncture, which is basically trying to buy a coalition government quiet for the spoils of blood of Israelis.
Nafikiri ni jambo baya sana kwa wakati huu. Waisrael wanapigana vitani na baadhi ya Waisrael wananunua nafasi zao madarakani. Hili ni jambo la kuudhi na matokeo yake wanamfukuza kazi waziri wa ulinzi.
Na mmoja wa waandamanaji Manuela Rotzel ameelezea kusikitishwa kwake baada ya kuondolewa waziri huyo wa ulinzi ambaye anasema alikuwa ni tegemeo, nikimnukuu:
I'm here tonight because the government is again failing us. In the middle of war, they are really firing a minister that is the only minister that we thought he cares.
"Mimi nipo hapa usiku huu kwa sababu serikali tena inatuangusha. Katikati ya vita wanamfukuza waziri ambaye ndiye waziri pekee tuliyedhani anajali. Anawajali wanajeshi na anaijali sana nchi.
He cares for the people that are abducted in Gaza, and he cares for the soldiers, and he really cares for the country.
Sasa Netanyahu anamfukuza kazi na tunajihisi bila msaada kabisa. Natumaini kila mtu atajitokeza na kusema serikali na Netanyahu kwa mara nyingine tena wanatuangusha.
Now Netanyahu has fired him, and we feel the government, Netanyahu, once again is failing us.
Hii ni mbaya kabisa."
This is completely outrageous.
Miezi kadhaa kabla ya kuanza kwa vita vya Gaza mwezi wa 10 mwaka jana, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliwahi pia kumfukuza kazi Yoav Gallant kutokana na kutofautiana kisiasa kabla ya kumrejesha tena madarakani baada ya shinikizo la umma.